Hapa kila mtu anacheza densi kutokana na mdundo wa Kuduro, aina ya densi ya muziki ulioibuka miaka 80 na ungali una umuhimu mkubwa katika maisha ya vijana wa Angola. Kitovu cha Kuduro ni mtaa huu mkubwa wa mabanda Sambizanga, karibu na mji wa Luanda. Hapa pia ndiyo nyumbani kwa mwanamuziki Matimilson.
É aqui o meu gueto, o gueto do Matimilson. É aqui onde eu me inspiro.
Huu ni mtaa wangu. Hapa ndio napata hadithi zinazonitia moyo kutoka kwa majirani, ndugu.
A história do vizinho, vejo a história do irmão
Nakutana na ndugu, marafiki na ndugu zangu hapa.
pelo caminho, meus bradas.
Kimsingi ndivyo maisha yangu yalivyo.
A minha realidade é mais ou menos essa.
Matimilson ni miongoni mwa watu wachache ambao wameigeuza Kuduro kuwa kazi. Kwa miaka mingi amekuwa akifundisha densi na kuleta makundi ya densi pamoja, wanatumbuiza katika sherehe na tamasha mbalimbali. Matimilson anafahamika kama balozi bora zaidi wa Kuduro.
Kuduro é, para mim, é o melhor estilo do mundo, porque
Kwangu mimi Kuduro ndio muziki bora zaidi ulimwenguni kote. Huleta raha.
movimentos, a mistura do que nós
Kuduro ni densi, ni mchanganyiko wa semba, samba na tekno za Angola. Unachanganya vitu tofauti ili kubuni kitu kingine kipya na kinachopendeza.
outra coisa bonita.
Haya yote utayakuta katika mtaa mkubwa wa Sambizanga ulio na takriban wakazi 300,000. Hakuna umeme hapa wala maji safi au hata mfumo wa utupaji taka, lakini kitu ambacho hawawezi kukosa ni muziki.
Para mim, o Sambizanga é um bairro fixe, independentemente
Nafikiri Sambizanga ni bora, hivyo haimaanishi tusahau mapungufu yake, lakini kusema kweli siwezi kufikiria kuishi kwingine. Wanasiasa wafanya haraka kuuboresha kuwa na mifumo ya mjini kwa sababu unakaribia sana Luanda mjini.
completo, porque está muito próximo da cidade.
Katika eneo jingine tunakutana na kundi kongwe zaidi la Kuduro nchini Angola. Wanajulikana kama OS Kalunga Mata, ikimaanisha bahari hatari.
A nossa arte é mesmo de Angola, Kuduro é nosso.
Kuduro ni sanaa yetu rasmi. Tumeibadili sura ya Sambizanga kuwa nzuri zaidi.
Pensa, bicho de sete cabeças.
Kundi la OS Kalungas Mata hujipatia riziki kutokana na muziki wao. Awali walijihusisha na mihadarati na visa vya uhalifu, lakini muziki ulibadilisha mienendo yao. Hiyo ndiyo hadithi yao na ni ujumbe wanaotaka uwafikie vijana kote Sambizanga.
Kuduro para nós é vida, é cultura, faz-nos bem, é a vida toda.
Kuduro ni maisha yetu, utamaduni wetu, mkate wetu wa kila siku, humaanisha kila kitu kwetu.
Kuduro inazidi kukua. Kila mara kuna wanamuziki wapya. Matimilson anahakikisha hilo limetimia. Hata hivyo, wanamuziki wanaoinukia lazima wathibitishe uwezo wao kabla ya kucheza na Sogora mwenyewe.
Olha, estamos aqui com as crianças, só para vocês verem como
Hapa Angola watoto wanaozaliwa hucheza Kuduro, hata wasiojua kucheza hujifunza haraka.
que não sabem, vão aprender o toque rápido e agora.
Mtaa wa Sambizanga umechangamka na una tamaduni mbalimbali. Kando na kuwa nyumbani kwa wanamuziki na wanenguaji, pia ni kitovu cha Kuduro. Kutokana na midundo yake, vijana wa Sambizanga hucheza na kusahau maskini na mahangaiko ya kila siku. Je, ni muziki gani unapendwa katika mtaa wako? Umebadili maisha ya vijana kwa njia gani? Tupe maoni yako kwenye VijanaMubashara.